Sehemu ya pili. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa, vile vile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adamu. Basi baada ya kushikashika simu yangu, hatimaye usingizi ukanipitia. Nilikuja kuamka majira ya saa 11 alfajiri hivi. Nilijiandaa na kuelekea mazoezini, ambao ulikuwa ni utaratibu wangu wa kawaida wa kila siku asubuhi kwenda kupiga tizi. Baada ya kurudi mazoezini, nilimwangalia mama huku na kule, lakini sikumuona. Nikajimwagia zangu maji na kwenda magengeni kununua vitafunio. Kisha nikaketi sebuleni na kuanza kuvishambulia. Haikupita dakika 30 tayari mama alikuwa amesharudi. Baada ya kurudi na kuanza kumsalimia, baada ya kuitikia salamu yangu, neno lake la pili lilikuwa, mwanangu, hela nimeshapata tayari. Kesho itabidi ukalipie na uanze kusoma. Si unajua ushachelewa. Yalikuwa ni maneno ya mama mara tu baada ya kuingia ndani. Maneno hayo yalinifanya tumbo langu lihisi joto na macho yangu kuruhusu majimaji ya chumvi ambayo yalikuwa ni machozi yaliyoakisi furaha niliyokuwa nayo kwa wakati huo. Hata hivyo, wakati anaongea na kuniambia kuwa kesho niende kulipia, akili yangu ilikuwa imetengeneza maswali lukuki ambayo sikuwa naweza kuyajibu mwenyewe. Ikabidi nimuulize, mama, umepata wapi pesa kiasi hicho, tena nyingi sana, kwa muda mfupi ambao mimi na wewe tulikuwa tukijiuliza wapi tunaweza tukazipata? Nilimuuliza mama huku nikionekana kuwa na shauku ya kutaka kujua jibu la swali langu. Mama akaniambia, huu sio muda wa kujadili jambo hilo. Cha msingi wewe jiandae na kesho uondoke. Muda umeshakutupa mkono. Mama alinijibu huku akionyesha kuwa mjadala ambao ulikuwa unaendelea kwa wakati huo hakuwa anahitaji uendelee. Sikutaka kuzidisha sana mazungumzo yale ambayo mama hakuwa anahitaji yaendelee, hivyo ilibidi nimjibu tu, sawa mama. Japokuwa nilimjibu, lakini nilijibu kishingo upande kwa sababu bado nilikuwa na shauku ya kutaka kujua kiasi kile cha pesa kimepatikana wapi. Baada ya mizunguko ya siku nzima, hatimaye nikaenda kupumzisha ubavu wangu. Kesho yake asubuhi nikajiandaa na sikutaka kwenda hata mazoezini kwa kuhofia kuwa ningechelewa. Baada ya kuvaa nilitoka sebuleni na kumkuta mama tayari ameshaniandalia kifungua kinywa. Hivyo nikapata chai, na wakati naendelea kula mama alikuwa akiendelea kusisitiza kuwa nikafuata kile ambacho kimenipeleka na nisije nikajaribu kuingia kwenye mkumbo na makundi ambayo yatanipoteza na kunifanya nisifikie lengo langu, lengo la kwenda kusoma elimu ya chuo kikuu. Baada ya kupata kifungua kinywa, nikatoka nje huku mama akiwa ananisindikiza kituo cha mabasi, na njia nzima pia aliendelea kunisisitiza kuwa nikafuate kile ambacho kimenipeleka. Hakika mama alikuwa akinipa ushauri na saa ambao kiuhalisia ulikuwa na mantiki. Baada ya kufika kituo cha mabasi, sikukaa sana, gari ambalo nilikuwa napanda lilishafika. Gari hili lilikuwa linanitoa kutoka Mbagala hadi maeneo ya Ubungo, ambapo nilikuwa nikishuka na kuchukua gari nyingine ambayo ingenishusha katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kabla ya kufika huko ilibidi nipitie benki kwenda kulipia kiasi cha pesa ambacho nilipewa. Hivyo kwa kuwa ilikuwa ni asubuhi na mapema sana, ilikuwa ni mishale ya saa 1 hivi asubuhi. Benki bado hawakuwa wamefungua. Nilipofika ilinibidi nivute vute muda kusubiri hadi saa 2 ili benki ifunguliwe na niweze kupata huduma na hatimaye niondoke eneo hilo. Wakati naendelea kuvuta nujumu kusubiri muda wa kufunguliwa kwa benki ambayo nilikuwepo, ghafla iliingia gari nyeusi aina ya Harrier. Macho yangu yalikuwa yamegonga moja kwa moja kwenye gari hiyo, ingawa sikuwa najishughulisha sana. Baada ile gari kuingia, akashuka kijana mmoja hivi mwenye asili ya Kiarabu, na kwa kuwa mimi nilikuwa karibu na eneo ambalo gari hilo ilikuwa imepaki ama imesimama, yule kijana aliposhuka alinifuata kiasi kama cha hatua 5 hivi, kisha akanisalimia na mimi nikaitikia salamu yake. Kisha akaniuliza, naona hapa hawajafungua hawa, saa ngapi ngapi hivi wanafungua? Nikamwambia nafikiri kwenye saa 2 kamili hivi ndo mara nyingi huwa wanafungua hapo. Kwa hiyo tunasubiria hapa saa 2 ikifika tuone ikiwa pia watafungua. Baada ya kumwambia vile, jamaa aliketi chini karibu yangu na tukaanza kupiga stori za hapa na pale tukivuta muda kusubiria kupata huduma. Baada ya muda benki ilifunguliwa, nami nikawa mmoja kati ya watu wa mapema kuhudumiwa na hatimaye nikaondoka eneo hilo. Nikaachana na yule jamaa. Nilipofika chuoni moja kwa moja nikaelekea kwenye sehemu husika na kupeleka stakabadhi ya malipo, na baada hapo nikapewa namba yangu ya usajili na nikaongozana na msajili ambaye alinipeleka moja kwa moja hadi kwenye darasa ambalo nilitakiwa kuwa nasoma siku zote ambazo nilikuwepo hapo chuoni. Baada ya kufika, kwa bahati mbaya tulikuta mwalimu alikuwa tayari yupo darasani. Mwalimu wa chuo mara nyingi huitwa lecturer. Hivyo ikabidi amuite pembeni na kumuomba kuwa nilikuwa ni mwanafunzi mpya, ningehitaji kuingia darasani kuanza masomo. Yule lecturer hakuwa na pingamizi, akaniambia unaweza kuingia. Lakini nikiwa naangalia huku na kule kuangalia sehemu ambayo naweza kupata kiti cha kuketi na kuanza kuchukua madini kutoka kwa lecturer huyo, yule lecturer ambaye alikuja nyuma yangu aliniambia, kwa kuwa ni mwanafunzi mpya itabidi ujitambulishe, umekuja watu hawakujui bwana. Alikuwa na sauti fulani nzito hivi, watu darasani walizoea kumuita Mpagazi. Baada ya kuniambia vile, kidogo nilipata mtetemeko na mshangao kwa kuwa ilikuwa ni ghafla sana, lakini haikuwa na jinsi zaidi ya kufuata kile ambacho alikuwa ameniambia. Kikweli nilijaliwa hati ya misemo, hivyo nikaamua kutumia mmoja kati ya misemo ambayo nilikuwa nikiifahamu. Kwanza nikajitambulisha jina langu. Mara nyingi huwa sipendi kujitambulisha jina langu halisi, hivyo nikawaambia kwa majina naitwa Abainder. Nikaishia hapo. Na baada ya kutaja jina langu nikawachia na kamsemo kidogo.
Kawaambia Waswahili wanasema kipaji kinalipa kuliko elimu, lakini sikushauri usisome. Baada ya kusema neno lile kidogo, darasa lilipiga makofi na lecturer akaniruhusu kwenda kukaa. Nikiwa napiga hatua zangu kukisogelea moja ya kiti ambacho kilikuwa hakina mtu, nikasikia sauti ikiniambia, "Oya Abainder, mzee wa misemo, njoo kae hapa kijana." Ilikuwa ni sauti iliyotoka nyuma kabisa ya darasa, na mtu aliyetoa alionekana kuwa ni mshikaji wa matani hivi, hata kwa aiba yake, kwani hata baada ya kuniambia vile, darasa zima likaangua kicheko. Jamaa huyu alikuwa akiitwa Dani, mmoja kati ya marafiki zangu wa karibu, ama mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni marafiki zangu wa karibu katika maisha yangu ya chuoni hapo. Maisha yaliendelea na ilipita kiasi kama cha miezi mitatu hivi. Tayari nilikuwa nimeshazoea mazingira ya chuoni na kuzoeana na baadhi ya wanafunzi wa darasani kwetu. Lakini mshikaji wangu wa karibu zaidi, kama nilivyowaambia, alikuwa ni Dani. Japokuwa nilifanikiwa kuanza masomo yangu, hali yangu ya kiuchumi bado ilikuwa ni ngumu sana. Kitu pekee ambacho mama alikifanya ni kunilipia ada yote, nisidaiwe hata shilingi 10. Lakini kazi kubwa ilikuwa ni namna gani ambavyo naweza kutoka nyumbani asubuhi kwenda chuoni na kurudi sambamba na kula. Nauli nilikuwa nikipata kwa utabu sana. Lakini nilijikaza nikiamini kuwa hayo ni majaribu tu. Hakuna ambaye amezaliwa kupata tabu siku zote. Siku moja nikiwa nimetulia kwenye moja ya vimbweta, napitia moja ya kazi ya waandishi chipukizi hapa nchini, Mustafa Mtupa, ghafla masikio yangu yakatikisika kwa mtekenyo wa sauti nyembamba yenye harufu ya chokoleti. Sauti ile ilisikika, "Kaka samahani, habari yako?" Kwa haraka haraka tu niligundua kuwa sauti hiyo ilikuwa ni ya mwanamke, lakini nilipatwa na shauku ya kutaka kujua, je, sauti yake inafanana na yeye mwenyewe? Je, sauti hiyo ilikuwa ni ya mtu ambaye namfahamu kutoka darasani kwetu? Kwa sababu ilikuwa ni ngeni sana masikioni mwangu. Wakati amenisalimia salamu hiyo ambayo ilinifanya niingie kwenye kigaziko, pia alikuwa amenishika begani. Bega langu lilihisi kitu chenye ulaini wa sponge. Kwa hakika nilikuwa na shauku ya kutaka kujua ni nani huyo aliyekuwa karibu yangu kwa muda huo. Baada ya kupinduka na kukutana na mtu ambaye alitoa salamu ile, nilibaki kimya, nikasahau hata kama nimepewa salamu. Baada ya kuona kuwa salamu yake haijibiwi, akaniambia tena, "Jamani kaka, sina kusalimia, habari yako?" Nikasikia tena sauti ya yule mtu aliyetoa salamu huku akisisitiza kuwa anisalimia baada ya kuona salamu yake ya kwanza haikujibiwa. Nikamjibu, "Salama tu, mambo vipi?" Itaendelea. Tafadhali usikose sehemu ya 3. Simulizi hii imetungwa nami Mustafa Mtupa, vile vile inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam. Tafadhali usikose kusubscribe, komenti, share, like uwezavyo.